Faida za kumtolea Mungu sadaka. Faida sita za kumtolea Mungu sadaka. Sadaka, faida ya kwanza, sadaka inaongeza kibali chetu mbele za Mungu. Ukisoma habari za Kaini na Habili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, utaona kwamba wote wawili walikuwa ni watoto wa Mungu wanaokubaliwa na Mungu, lakini kwa sababu Habili aliweza kutoa sadaka nono, sadaka nzuri, alipata kibali zaidi kwa Mungu kuliko Kaini. Kwa hiyo sadaka huongeza kibali chetu mbele za Mungu. Faida ya pili ni sadaka ni njia ya kumkaribia Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Unapotoa sadaka, kinachoenda kwa Mungu sio ile sadaka yako, bali ni ule moyo wako. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ndio maana nasema tuhifadhi hazina zetu sehemu ambayo tunajua nondo na kutu haviwezi kuharibu, sehemu salama. Hii utasoma katika Mathayo 6 mstari ule wa 21. Faida ya tatu, sadaka hufungua milango iliyofungwa. Katika funguo za ufalme wa Mungu, kwa wale ambao wamejifunza kwa habari ya mambo ya rohoni, utagundua kwamba mojawapo ya funguo ni sadaka. Kwa mfano pia maombi pia ni funguo mojawapo ya kufungua vitu katika ulimwengu wa roho. Lakini sasa kuna baraka au kuna milango ambayo haiwezi kufunguka kwa maombi peke yake, hadi utakapojua siri hii ya kumtolea Mungu sadaka. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 utamuona mwanamke Hana ambaye alikuwa anamlilia Mungu muda mrefu kwa maombi, lakini mara alipopata ufunuo wa kumtolea Mungu sadaka, ndipo akatoa nadhiri yake kwamba mtoto atakayezaliwa anamtoa kwa Mungu, na ndipo tumbo lake likafunguliwa. Mlango wa uzazi ulifunguliwa kwa sababu alifahamu siri ya kumtolea Mungu sadaka. Pengine na wewe una mlango umefungwa, umekuwa ukimwomba Mungu huoni majibu. Jaribu njia hii ya kufungua milango kwa njia ya sadaka. Faida ya nne ya kumtolea Mungu sadaka ni kwamba unalinda uchumi. Faida hii ni kwamba uchumi wako unalindwa na nguvu za Mungu. Mtu anayemtolea Mungu kwa upendo na anayemtolea Mungu kwa uaminifu, uchumi wake unalindwa na nguvu zake Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake inafanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Hasa mind you, Mungu hawezi kuacha uchumi wa mtu anayejenga ufalme wake uporomoke. Uchumi wa mtu ambaye anategemeza kazi ya Mungu uporomoke, haiwezekani. Ndio maana ukisoma katika Mithali 19:17 na Malaki sura ya 3 utaziona siri hizi. Nasema kwa kifupi ili somo langu lisichukue muda mrefu, ili upate muda na wewe wa kwenda kusoma mwenyewe na kutafakari kwa kina, na Roho wa Mungu atakufafanulia na kukuwezesha zaidi. Faida ya tano. Faida ya tano ni kwamba kumtolea Mungu sadaka ni kumkopesha Mungu, naye atakulipa. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema unafungua utoshelevu, hautaweza kupungukiwa. Hebu imagine kama inavyosema Mithali 19:17, unamkopesha Mungu. Hivi umewahi kuwaza? Unakaa kabisa sema ninamdai Mungu kwa sababu nimemtolea Mungu. Wow, come on. Hautaweza kupungukiwa kabisa. Unakuwa katika hali ya utoshelevu kila wakati. Unashangaa hata ikitokea umekosa pesa, mlango wa kupata pesa unajitokeza kimiujiza. Kwa nini? Kwa sababu ulimkopesha Mungu. Unajua, japokuwa wapo wajuaji wanaodhani kwamba hakuna upekee au tuseme hakuna faida za kumtolea Mungu, ila ukweli unabaki pale pale kwamba maisha ya watu waaminifu katika kumtolea Mungu, watu wasio na michanganyiko ya manoleji ya ovyo ovyo juu ya utoaji, maisha yao yako imara zaidi kiuchumi hata kiroho kuliko wale ambao wanasema wanampenda Mungu ila mali zao na pesa zao hawazitoi kama sadaka kwa Mungu. Ndio kile kitu Yesu anasema watu hao nipenda kwa midomo tu, lakini mioyoni mwao hawampendi Mungu kwa sababu wanashindwa kujitoa wao kikamilifu na mali zao na fedha zao. Na ngoja nikwambie kitu, watu wengi ambao wamepuuza faida za utoaji, wamepuuza utoaji, wamekuwa na maswali mengi ambayo yanawawezesha Kutokutoa. Sio maswali mengi ya kufanya wajue siri za kutoa. Wapo watu waliokuwa na maswali mengi ya kuwafanya wasitoe, wakitafuta ufahamu wa kuwafanya wasitoe, wasimtolee Mungu. Wengi wao wamejikuta wameingia kwenye madeni na wameingia katika hali ya kuwa wadhulumaji, na kama wana huduma, kwa wale wenye huduma, unakuta huduma zao zinaendeshwa katika mazingira magumu, mazingira ya ukata, yani umaskini mkubwa kiasi cha kujikongoja kwa maumivu makubwa. Kwa nini? Siri za utoaji wameziweka pembeni. Hawajafahamu kanuni katika ulimwengu wa roho kwamba utoaji ni kanuni kuu katika kufungua milango katika ulimwengu wa roho, hata kabla ya maombi. Ndio maana hata Mungu kabla hajakomboa ulimwengu alimtoa Yesu. Kwa hiyo utoaji unaanza, afu baadaye maombi yanafuata. Ogopa sana mtu aliyezijua siri za kumtolea Mungu. Faida ya sita na ya mwisho kwa leo, sadaka inatuwezesha kutimiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuhubiri Injili. Anasema, enendeni ulimwenguni kote, kuanzia Yerusalemu, Samaria na ulimwenguni kote, mkawafanye wanadamu, mkawafanye watu wawe wanafunzi wangu. Tutawafikieje? Lazima kuwe kuna sadaka ya Injili. Ukisoma kanisa la mwanzo utaona kanisa ambalo kanisa lilijitoa kwa ajili ya kusapoti Injili, kwa ajili ya kutunza watumishi, walifanikisha majukumu haya ya kueneza Injili. Tunasema hivi, kanisa ambalo halijapata fundisho sahihi la sadaka haliwezi kuwa na uwezo wala haliwezi kuwa na mkakati wa kufikia ulimwengu. Kanisa la mwanzo lilifanikiwa kwa sababu walijua siri hizi, wakajitoa mali zao. Wengine waliuza mashamba, waliuza mali zao, wakajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili injili iweze kufika mbali duniani kote. Hata sisi leo tukitaka kazi ya Mungu isogee mbele, injili ya Kristo ienee hata maeneo ambayo haijafika, lazima tujifunze kujitoa. Kutoa kwa ajili ya uinjilisti, kutoa kwa ajili ya wahitaji, kutoa kwa ajili ya kazi. Ulimwengu umeendelea sana, una minsi nyingi za kuwafikia watu, iwe ni redio, iwe kupitia YouTube, iwe kupitia television, kupitia tracks na mengine yote. Mambo hayo yote yanahitaji pesa. Vitu hivyo vyote, hata wewe msikilizaji unanisikiliza sasa, kwa sababu kuna pesa imetumika. Sasa ndio maana katika Warumi 10:15 Paulo anasema, wataendaje hawa watumishi wa Mungu? Wataendaje wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii? Wataendaje kuhubiri wasipopelekwa? Maana yake anazungumzia kwa habari ya umuhimu wa kutoa sadaka ili kazi ya Mungu isonge mbele. Mwisho niseme hivi, Mkristo aliyekwisha kuelewa faida za sadaka, maisha yake lazima yatabadilika. Na unaweza kushuhudia, fuatilia Wakristo ambao maisha yao yamebadilika, yameimarika kiroho na kiuchumi pia. Fuatilia siri zao za kutoa. Uhusiano wako na Mungu pia utabadilika kwa sababu moyo wako unakuwa upo close to God, umemkaribia Mungu. Kazi yako pia lazima itabadilika katika shamba la Mungu ambalo amekuweka hapo, pia matunda yataongezeka kwa sababu hauna moyo wa unyimivu, hauna moyo wa korosho, wanasema Waswahili. Na kama hawezi kuwa mkaidi, kama hautakuwa mkaidi au hautambailia Mungu, maana yake ni nini? Mkristo ambaye amekiona kitu cha rohoni, akaona faida za rohoni za kumtolea Mungu, hawezi kuwa mkaidi, hawezi kuwa mbaili, hawezi kuwa mnyimivu. Kwa sababu amekiona kitu cha rohoni ambacho mtu mwingine wenye macho ya mwilini hawezi kuona. Na hii ni neema tuliyopewa wana wa Mungu, kwa sababu macho yetu ya ndani yametiwa nuru, mioyo yetu imetiwa nuru, ndipo tunaweza kuona faida za rohoni za kufanya jambo lolote katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ninaamini kuna kitu umepata. Endelea kujifunza, endelea kutafakari, na wakati mwingine Mungu akitupa neema tutakuja na somo jingine ili uendelee kunufaika, hususan kwenye eneo hili pia la sadaka. Kwa heri kwa sasa.